Nataka unitajie kikosi chako bora kwa msimu huu unakwenda mwisho. Kwa kweli wachezaji 11 bora ambao umewaona mpaka sasa kwenye VPL.
Goalkeeper ni Sudi Dondola wa Coastal Union. Of course kumekuwa na changamoto ya watu wengi labda hawamfuatilii, lakini unajua goalkeeper wa Coastal Union kuwa na clean sheet 14 kwa season mpaka sasa hivi kwenye michezo 29 kuwa na clean sheet 14. Coast,
Amepima Manula kwenye 16, 17, 16.
yes, kuwa timu kama Coast ambayo kwa mechi ina average ya kupokea shot on target 5 langoni kwake. Yaani ni average ya mechi ukifuatilia kwenye takwimu, Coast kila mechi inaruhusu mashuti 5 kupigiwa on target, watu wanalenga.
On target kabisa. Na kipa wake na clean sheet 14.
Yes, kwa hiyo ukimpata kipa mwenye clean sheet 14 means kuna individual brilliance ya goalkeeper kwenye kusave kabla ya kuangalia collective job ya safu ya ulinzi kwenye kutengeneza hiyo clean sheet. Sio, umeelewa? Kwa sababu clean sheet ni matokeo ya timu kuwa na mfumo mzuri wa kujilinda kuanzia kwenye namba 6 kuja kwenye ma center back na ma full back na goalkeeper mwenyewe ndio inatengeneza clean sheet. Kwa hiyo kwa Simba na Aishi Manula binafsi naona collective role ya timu kwenye kujilinda ina mchango mkubwa wa kutengeneza clean sheet nyingi za Aishi Manula kuliko Sudi Dondola ambaye yeye anakuwa na save 5 kwa mechi, average kwa mechi. Aishi kuna mechi zinaisha hapa Uwanja wa Taifa anapigiwa shuti moja, shuti mbili.
Hata shoot bila hajapigiwa.
Kwa hiyo unamsifu Sudi Dondola kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni goalkeeper wangu huyo. Nicholas Wadada wa Azam FC anacheza namba 2. Of course kumekuwa na changamoto naye kuhusu Shomari Kapombe, lakini kwenye numbers Wadada amekuwa na performance nzuri kwa maana ya amekuwa hatari akienda kushambulia, ana assist nafikiri kama 6, yes.
Msaada.
Na akiwa kaba ni compact. Azam magoli mengi wameruhusu kupitia upande wa Bruce Kangwa. Kwa hiyo nakuonyesha Wadada amekuwa compact pia kwenye ukaba.
Sio wadada.
Fullback wa kushoto Mohamed Hussein Shabalala au Zimbwe Junior, kufunga goli 2 sasa hivi na assist 3. Performance nzuri kutoka msimu uliopita mpaka msimu huu. Beki namba 4 nitamweka Bakari Nondo Mwamnyeto wa Coastal Union. Beki namba 5 nitamweka Lamine Moro wa Young Africans. Nitacheza na viungo wawili wakabaji kwa maana ya double pivot, Papy Kabamba Tshishimbi na Jonas Mkude wa Simba. Of course kumekuwa kuna mjadala pia watu wakisema Papi amekuwa haheshimu role yake ya kiungo mkabaji, anakimbia kimbia, na Mkude pia amekuwa si mzuri kwenye ukaba. Lakini unajua ukitafuta lini Mkude alikuwa top of his game, Mkude alikuwa bora kabisa. Yaani ukitafuta kwenye kumbukumbu ya maisha ya Mkude, msimu gani alikuwa top of his game, ni Mkude ambaye msimu ambao alicheza nyuma ya James Kotei, mbele ya James Kotei. Kotei akiwa namba 6 akacheza kama namba 8. Ndio msimu Mkude ambao aliperform cha juu sana.
Kiwango cha juu kabisa. Anafunga magoli na mkanda na wakati mwingine.
Kwa hiyo hiyo inakuonyesha, yes, inakuonyesha Mkude si defensive midfielder.
Holding
Soka la kisasa wanasema ni holding midfielder ambao ndio hiyo wanachambua cha maneno bado. Kwa hiyo yeye anaweza kucheza vizuri akiwa na mtu ambaye anatazama kumlinda. Sasa Papi ukitafuta mechi gani ambayo alicheza vizuri sana, utaikumbuka mechi yake ya kwanza ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Alicheza kama defensive midfielder. Na Papi hapa katikati alifanya interview, nafikiri sio na chombo gani cha habari, akasema alikuwa anataja namna anavyokwenda Simba watu watakaowishi kucheza nao. Pale Dilunga, Chama, katika fulani fulani katika eneo la mbele, na yeye akajiweka kama sehemu ya ulinzi mkabaji.
sehemu hiyo.
Sasa kwa nini Papi hana nidhamu ya eneo lake? Jibu ni rahisi sana. Watu anaocheza nao hasa katika kikosi cha Yanga, average yao ya kubakia kwenye pace ya mechi dakika 60 tu anakuwa ameshakata. Kwa hiyo kutoka dakika 60 mpaka 90 Papi anakuwa anafanya kazi nyingi kwenye pitch.
Ya watu wengine.
Kwa hiyo lazima azunguke. Kwa hiyo Papi akimpata mtu ambaye anamuofa utulivu, kwa mfano amecheza na Faisal hivi karibuni, unaona Papi anavyo relax kucheza kama holding, sababu ana mtu ambaye anampunguzia majukumu, ana mtu ambaye anaweza kuchezesha timu yeye akapumzika.
Mechi na Simba.
Kwa hiyo Papi na Mkude wanaweza wakacheza vizuri kwa eneo hilo hapo. Watu wangu watatu, viungo watu washambuliaji, kulia nitampanga Sixtus Sabilo wa Polisi Tanzania, amekuwa na performance nzuri sana sana. Kwa hiyo mimi na Sabilo anaingia kwenye timu yangu. Namba 10 sidhani kama atakuwa mjadala, anafahamika. Si unamfahamu?
Mimi huyo amwambia yule pale.
Unamfahamu Clatous Chota Chama, nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza akahoji ubora wake kwenye ile zone ya 14 kwenye pitch. Ni mtu mbaya sana, ana jicho zuri la kuassist na ana jicho zuri la kufunga. Kwa hiyo una kila kocha nafikiri ana ndoto za kuwa na creative midfielder kama Chama. Upande wa kushoto Deo Kanda, mi ni shabiki mkubwa sana wa Deo Kanda kwa sababu ye ni attacking wing ambayo iko direct. Hana vitu vingi. Yaani hana hayo mambo ya kusema kwamba atapiga chenga alafu arudi. Yeye atapiga chenga kwa kwenda mbele. Tafuta ma fullback wengi bora.
Hawa kina Juma Abdul, kina Kangwa, tafuta fullback wengi bora walivyostawi kucheza na Deo Kanda kwa sababu yuko direct, anashambulia kwa kwenda mbele. Kwa hiyo ni winga ambaye binafsi amenivutia sana msimu huu akiwa na kikosi cha Simba, hata baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Yanga na Simba. Baada ya pale uliona Simba alikuwa anataka kuziba nafasi yake, alikuwa anamkosa mtu mwenye hiyo pace. Miraji alikuwa ameumia na Kanda pia akaumia, kwa hiyo waka struggle. Kwa hiyo Kanda anacheza kushoto, Meddie Kagere atacheza kama lone striker, atamaliza kazi zote ambazo kila timu inahitaji kwa maana ya kufunga magoli. Medi kwenye kazi ya kufunga akapata watu wa kumtengenezea atazifunga. Kwa hiyo timu nafikiri kwangu mimi mpaka sasa hivi ndo best 11 yangu ambayo naweza nikaiamini.
Mimi nimemaliza kabisa, nipe kocha.
Kocha ni Thierry Timana wa Namungo, msaidizi wake atakuwa Juma Mgunda.
Nipe kapteni.
Juma Mgunda si kwa sababu ana mbinu nzuri sana. Juma Mgunda kwa sababu Coastal Union ukiwatembelea kambini kwao ni miongoni mwa timu ambayo ina maisha magumu sana kambini. Wanacheza ili wanamfunga Azam hapa miezi 4 bila mshahara. Yaani wao timu yao na maisha yanakwenda.
Na maisha yamekwenda.
Kwa hiyo Mgunda anavyoweza kumobilize timu ya wale vijana, sababu average ya umri wa kikosi cha Coast ni miaka 25. Average age kikosi kizima ni miaka 25 wastani.
Wastani wa?
Kwa hiyo inakuonyesha kikosi kina vijana wengi. Kwa hiyo kumaintain vijana wakacheza bila hela, wakaweza kukaa kambini kule Tanga muda mrefu, hawaji Dar es Salaam.
Mtihani.
Maana kuna timu ziko siwezi kuzitaja. Kuna wachezaji wao timu iko mkoani, lakini unakutana naye Jumamosi ipo Dar es Salaam. Kwa hiyo kumaintain hiyo timu ikawa pale ikacheza vizuri, Mgunda naye anampa hiyo credit, anastahili kuwa kocha msaidizi.
Kitambaa vaa nani tuondoke hapa.
Kitambaa unajua kwa sababu sasa hivi mpira wa kisasa unapenda mastando kuwa na kitambaa. Mimi nitampa Chama kitambaa hicho.
Timu ya ALLY Kamwe mchambuzi wa soka haina Bernard Morrison uwanjani.
Kwenye maji.
Bwana
Kwa kuanzia kwa msimu huu la golikipa nampa Aishi Manula kutokana na rekodi yake iko wazi. Mbili nampa Shomari. Amekuwa ni mmoja kati ya beki ambao amefanya vizuri msimu huu pamoja na kupata majeraha msimu uliopita, lakini msimu huu amekuwa akifanya vizuri sana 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 sana. Ameonekana na afanya vizuri. Lakini upande wa kushoto nampa Bruce Kangwa, ni mmoja kati ya mabeki wazuri katika kukaba lakini pia kupandisha mashambulizi. Namba 4 mimi nampa Ame Ibrahim, beki wa Coastal Union, mmoja kati ya mabeki ambao anafanya vizuri sana, huenda akaja akamchallenge Mwamnyeto siku zinazokuja. Amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini namba 5 nampa Lamine Moro, amekuwa ni beki kiongozi kwa wengine. Namba 6 hilo halina shaka ni ya Mkude. Yani unampanga Mkude kwanza afu wengine utaweka sabu huko pembeni na nini kutokana na namna mchango wake ulivyokuwa. Namba 7 huku upande wa kulia, pamoja na kwamba ana muda mchache sana kwenye ligi ya Tanzania, lakini kiukweli Miquissone ameonekana kuwa ni winga asilia. Kwa nampa Miquissone, ameonekana kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wanaonekana wana mchango mkubwa na wanafanya vizuri sana. Namba 8 pale bana mimi nampa Shishimbi. Pamoja na kwamba Yanga huwa anacheza sana chini, lakini kwenye kikosi hiki mimi nampa yeye juu. Najua akicheza na Mkude pale kupita kwanza mtihani wake unakuwa mkubwa. 9 kama kawaida Kagere huwezi kumwacha kutokana na top scorer. 10 nampa Reliant Lusajo wa Namungo kutokana na kiwango alichoonyesha msimu. Huwezi kufunga magoli 10 10 misimu miwili mfululizo. Mwaka jana nilikuwa naye ligi daraja la kwanza na alifunga magoli 10 akawa mfungaji bora wa ligi. Yuko Premier League kafunga ameshafika 10. Kwa hiyo unajua yes hapa striker yupo. Na 11 nampa Morrison.
11.
Morrison.